Na mambo yako yaliyokufa yakafufuke. Ukisoma kwa kitabu cha Rumi, kwa kitabu cha Rumi ile 8, anza mstari wa kwanza na wa pili. Rumi 8, changamka, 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 changamka. Nataka tuingie kwenye maombi, tuna dakika chache tu.
Warumi sura ya 8.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Ehe. Sasa basi hakuna adhabu, hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sikiliza, sisi ambao kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema hivi, sasa basi yatosha, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walioungwa na Kristo Yesu. Mungu anasema juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Maanake sisi ambao tumeungwa na Yesu kwa njia ya kifo chake, kwa njia ya damu yake, hakuna adhabu ya hukumu ya mauti itakayotupata, itakayopata mambo yetu, kwa kuwa sheria,
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
ule ulio katika Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Sikiliza, kuna mambo ambayo yamefanyika kwenye madhabahu zao ambayo wamehukumu adhabu, wamehukumu mambo yako, wamehukumu afya, wamehukumu ndoa, wamehukumu uzao. Hiyo adhabu, sheria ya Roho wa uzima inasema imeniacha huru, ikakuacha huru, ikakuacha huru. Kama Yesu ambavyo sheria ya dhambi na mauti ilikuwa imemhukumu kifo na mauti, lakini sheria ya Roho wa uzima ikasimama wakati walipoenda kwenye utetezi. Maanake Roho Mtakatifu alienda akakata rufaa, akasema, sikilizeni, nyie madhabahu yenu imesema huyu anastahili kifo, lakini mimi nilipokaa nikapitia mafaili yote na sheria zote, sheria yangu inaniambia huyu anatakiwa kuwa kwa huru mbali na sheria yenu ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kifo huruhusiwi kumshikilia, mwachie huyu atoke huko kuzimu apande mbinguni. Roho Mtakatifu aende akakutetee, aende akakutetee, aende akakutetee kwenye hizo sheria zao, kwenye hizo madhabahu zao, kwenye hizo mahakama zao, akakutetee na uachwe huru. Sheria ya Roho wa uzima. Sikiliza, nilipokuwa nasoma nikasema huyu alipata wapi? Maanake kumbe Roho Mtakatifu anaweza kusimama kama wakili, anaweza kusimama kama jaji akakata rufaa, anaweza kusimama kama hakimu. Sasa alipoenda akapitia makabrasha akagundua, kuna watu ambao mashtaka yao yamepelekwa na hukumu imetolewa, hawa wanahitaji wasiwe na kitu, lakini yeye anapokata rufaa anasema no, huyu ni haki yake, huyu anatakiwa kuwa na hiki, anatakiwa kuwa na hiki, anatakiwa kuwa na hiki. Ndivyo nilivyoona. Je, mliona hivi? Mimi nimeona hapana. Roho wa Bwana akakutetee, Roho wa Bwana akakutetee kila mahali linapoitwa faili lako, wanapotaka kuhukumu kwenye madhabahu zao za giza, Roho wa Bwana asimame hapo kama wakili, asimame hapo kama mtetezi, kukata rufaa, utoke kwenye hicho kifungo, utoke kwenye hiyo adhabu. Nenda mstari wa 10 au usoma wa 11 ili tutoke hapo.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Ndio.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Maanake kama miili inahuishwa ni pamoja na vile vinavyotuzunguka, ni pamoja na vitu vyetu ambavyo hivyo ni vya mwilini ambavyo tunavifanya. Maanake tunavifanya ili vitusaidie kwa utumishi hapa duniani. Kwa hiyo kama miili yetu inahuishwa na mifugo Biashara zetu zikahuishwe, kazi zetu na nafasi zetu zikahuishwe, vitu vyetu vikahuishwe. Akasema ikiwa Roho wake Mungu anakaa ndani yetu, nikagundua ikiwa maanake kama kuna kitu kinaweza kikasababisha asiwepo. Wale ambao tulikuwa tulizungumza kwa habari ya dhambi na vitu vingine, sitaki kurudi huko. Chuki, hasira, wivu, matukano, uongo, ila hivyo vinamwondoa Roho wa Mungu ndani yetu. Na ndio maana anasema ikiwa anakaa ndani yenu, hebu kubali. Wakristo wengi wanaaminiki kama wokovu ni dini mpya. Hakuna dini mpya. Mwambie jirani yako hakuna dini mpya. Kama ilivyo kifo ni lazima na kuokoka ni lazima pia. Kama hatuwaambiani, unajua mara nyingi sisi huko kanisani hatusemagi, ni kwa sababu mambo yetu hayatusemagi, lakini nataka nikwambie kama kifo ni lazima na kuokoka ni lazima. Kama kwenda mbinguni, unataka kwenda mbinguni, unaendaje mbinguni hujaokoka? Bwana asifiwe. Ukiuliza watu nataka kwenda mbinguni, nataka kwenda mbinguni, lakini akitoka hapa yuko kwenye night club, akitoka hapa anaenda kukesha kwenye mapombe, akisha hapa ana nyumba ndogo, ana nani, mpango wa kando, mpango kule kwetu Kenya tunasema mpango wa kando, manake huku Tanzania tunasema nyumba ndogo. Hiyo hakuna cha nyumba ndogo. Yaani tumeibatiza, yaani tumefifisha maneno tukasema eti nyumba ndogo. Hiyo nyumba ndogo imetoka wapi? Hebu muulize jirani yako, nyumba ndogo inapata wapi nafasi? Hakuna nyumba ndogo, hiyo ni zinaa, ni dhambi. Kwa hiyo Kenya wanasema ni mpango wa kando. Na hii imekuwa desturi na wamama wako humu siku hizi. Yuko na mume na anataka awe na kisadolini hapo pembeni. Nasema sio kisadolini. Bwana Yesu asifiwe. Kama nawaona wale wenye visadolini, ana kindoo cha lita 10 na kisadolini pembeni. Shindwa kwa jina la Yesu, acha. Acha, mwambie jirani yako acha. Hiyo dhambi lazima tuikemee. Tunataka kwenda mbinguni, lazima tukubali. Unataka kuona Roho wa Mungu akijidhihirisha na kujifunua kwako, acha dhambi, okoka. Acha dhambi. Inawezekana leo Roho wa Mungu akasema na wewe, tafute mwenyekiti, tafute mchungaji, mwambie mchungaji, niongoze sala ya toba. Usinyamaze kimya. Usinyamaze. Usinyamaze. Huwa hatusemaji hayo, ni lazima. Naomba usimame kwa miguu yako.